Total package.
The Ghost Hand.
What is this?
Tis
Safety
Tiger
Tiger Step.
Clean
Clean Step.
Right.
Hot.
안녕하세요.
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 16.
Hot.
16.
Hot.
준비.
준비.
숨숨 쉬기.
숨숨 쉬기.
합 구비.
합 구비.
위협
위협
준비.
준비.
안녕하세요.
안녕하세요.
Kwamba watu wanacheza karate au michezo mingine yote ya ngumi huwa si wakorofi mpaka wachokoze sana, au wengine wanasemaga pia kila mtu ana perception zake. Mwingine bwana, kwa sababu anacheza mangumi au atakuwa wakorofi tu muda wote na nini na nini. Hii ikoje?
Michezo ya mapigano ni sanaa ya kujihami, ya kujilinda wewe na familia yako na watu wengine wakati ikitokea mambo ambayo yasiyofaa unaweza kutumia. Ndio maana kwamba hata serikali, polisi inamilikisha watu silaha kwa ajili ya kujilinda, ndivyo ilivyo. Lakini si kwamba mtu anakuwa mgomvi au anakuwa ni nini. Na ukiona kama mtu amepitia masana hizi alafu ni mgomvi, basi huyo ajui na kiwango chake ni cha chini tu. Lakini kwenye viwango vya juu vyote, hapana, ni wastaarabu sana, ni wapole sana.
Okay.
Ndio.
Ushawahi kupigana na mtu?
Sijawahi kupigana, ila niwahi kupiga, niwahi kuvamiwa na watu kama wanne hivi walitaka kunipora simu na vitu vingine. Lakini walipata habari yao.
Uliwachezea ile hujawahi kufikiria kwa upande wako kuwa na hata tamthilia au movie ambao labda wewe na vijana wenzako ambao wamequalify mkafanya kitu kama hichi kileta mabadiliko zaidi?
Hilo wazo lipo na tupo katika maandalizi, lakini unajua kila kitu kufanikiwa inatakiwa upate watu wenye nia na wenye maono kama wewe unaotaka kufanya. Kwa sababu unaweza kukutana na darasa na watu 40, mwisho mna watu 5, 6, nakuta ni vigumu.
Yeah.
Lakini tuna mpango huo wa kuweza kufanya namna hiyo ili watu wapate kujua mambo mengi nini tunachokifanya.
Okay. Okay.
Ndio.
Na kama kuna mtu anayetamani kujifunza huu mchezo, hatua ya kwanza ambayo anatakiwa afanye ili kujiunga nanyi ni nini?
Okay, sisi tuna fomu zetu ambazo unakuja pale darasani kwetu ambazo zinapatikana. Hiyo fomu unachukua unajaza, ina maelezo yote, masharti yetu na kanuni zetu za kuweza kutaka kujiunga. Kwa hiyo ukikubaliana nazo basi unajiunga, unaanza taratibu hiyo ya mafunzo yetu.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Tayari kuna watu wangapi ambao umeshahitimu kutoka kwenye akademi yako?
Kwa hili la Morogoro Taekwondo Training Center kwa sasa hivi ni tawi, lakini ile makao yetu makuu ambayo ina miaka zaidi ya 35 ni watu wengi zaidi hata watu 700, wengi katika majeshi ya ulinzi na usalama, jeshi ya wananchi, polisi, magereza, usalama wa taifa, PCB, fire, tunao watu wengi zaidi ya 700 toka wakati huo.
Okay. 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 Okay.
Ila kwa hili tawi jipya ambayo tunalionyesha sasa hivi hili lina miezi kama 6 hivi.
Okay. Mtu anapotaka kuwapata anawapataje nyie?
Okay.
Labda kama kuna mawasiliano au kuna sehemu ambao mpo nini?
Okay, okay.
Yeah.
Sisi tunapatikana kata ya Boma, maeneo ya Wamo, manispaa ya Morogoro, mkoa wa Morogoro. Lakini pia tuna namba zetu za simu kwa wale ambao wanahitaji kutuwasiliana na sisi kwenye namba za simu.
Yeah.
Namba zetu za simu ni 0655 72 36 58, line ya Tigo. Airtel ni 0787 72 36 58. Ukipiga hiyo basi unakutana na mimi ambaye ni Sensei Michael Stefano Benedict ambaye ni mwenyekiti na mkurugenzi wa klabu ya Morogoro Taekwondo Training Center hapa mkoani Morogoro.
Kwa mwili kama kwangu mimi nafaa kujoin.
Unaweza ukacheza, mtu yote anaweza akacheza. Mimi kuna kakaangu alianza kujifunza na miaka 50, sasa hivi ana miaka 55 ndo amekuwa mwalimu wetu. Ana uwezo mkubwa pia kwenye darasa anafundisha.
Okay.
Yoyote anaweza, hii ni shule kama unafundishwa A, E, I, O, B, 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 ukifuata maelekezo una
Mwanafunzi besti aliyekuwa mpaka teacher niko naye hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo safi kama kawa.
Kama kawaida. Umeua pale mzee.
Kiasi kiasi,
Una balaa. Sasa hivi wewe ni mwalimu bwana.
ndiyo.
Lakini una miaka mingapi kwenye huu mchezo?
Mimi bwana nimeanza huu mchezo tokea mwaka 1999.
99.
Yeah, ndiyo.
Ni nini ambacho kilifanya mpaka uanze kucheza mchezo huu?
Mimi ni kwanza nilivutiwa sana na huu mchezo wa ngumi, lakini pia licha ya kuvutiwa nilipenda sana kufanyisha mazoezi mwili wangu.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinivuta nijiunge na huu mchezo.
Okay. Ugumu wa mchezo huu ni nini?
Yeah. Ugumu wa mchezo huu ni uvumilivu wa mazoezi, kwa sababu mazoezi ni magumu, lakini pia ugumu wa mchezo huu ni kuvumilia pale ambapo labda unapochokozwa au unapofanywa jambo lolote baya, ndio ugumu wa mchezo huu. Wengi huwa hawawezi kuvumilia.
Yeah.
Yeah.
Ushawahi kupigana na mtu bwana, brother?
Mimi kupigana, kumchapa mtaani, sijawahi kumchapa mtu mtaani, lakini ni michezo ya darasani au kwa mashindano nimeshawahi kushiriki mashindano mara nyingi tu.
Ushawahi kumchapa mtu eh? Eh? Okay. Okay. Na sasa hivi nilikuwa namuuliza hata mwalimu kwamba tunatamani kupata movie kali, tamthilia za mapigano nini. Mshawahi kufikiria kitu kama hiki kwa mkoa wetu?
Hichi kitu ndio ambacho kiko kwenye mikakati kwa sasa, tunajiandaa kwa ajili ya hicho na bado hakijakamilika.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao wapenzi wa mchezo wa karate Morogoro, taekwondo, wajiandae tu, utapata kitu kizuri tu hivi karibuni ya.
Okay. Hatua ya kwanza ya kujidefend au hatua ya kwanza ya kuanza kujitetea kipindi mtu anapokuchokoza ni ipi?
Hatua ya kwanza ya kuweza kujitetea Ni kwanza kuongea maneno ya kumpoza mtu. Endapo mtu unakutana mtu amepanic, labda anataka kushambulia, unaongea maneno ya kumpoza ili yeye asifanye nini? Asipanic.
Okay.
Kwa hiyo ikishindikana kupozeka wakati unapompoza kwa maneno, atakushambulia, utajihami.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kujihami tu inatosha, sio kumshambulia yeye, ni kujihami tu.
Okay, sawa. Kujihami tu.
Yeah. Sasa mchezo wetu ni self defense.
Self defense.
Ndiyo.
Na ameniambia kuna watu wanasema kwamba nyie wacheza karate wakorofi sana, nyie mnapiga watu huko kwa sababu mchezo huu mnajua mna uwezo wa kupigana.
Naweza nikasema ni kweli au sio kweli, kwa sababu karate kama karate, mcheza karate yule ambaye ameiva kabisa hawezi akafanya ugomvi, ila wale wanaojifunza tu mwezi mmoja, miezi miwili, wiki mbili, wana ile kujimwambafai, yani kujiona kwamba yeye ni zaidi ameshajua. Kwa hiyo anataka tu achokozwe ili aweze kufanya nini, kutumia vile vitu.
Yeah. Kuacha.
Lakini yule advance au yule ambaye anaweza vizuri, amefuzu vizuri, hawezi akapenda ugomvi.
Na kwenye shule yako kuna kipindi ambacho cha mafunzo kuna watu huwa wanakimbia. Yaani anashindwa yeye anaamua.
Mazoezini wengi sana. Kwa mfano kama mimi kiwango nilichofikia hapa, sijui watu mia ngapi, inawezekana hata maelfu ambao tulikuwa nao darasani. Kwa sasa wameacha, wengine wamekimbia mazoezi, wengine majukumu mbalimbali hivyo.
Okay. Wewe una belt gani?
Mimi na blue belt.
Blue belt.
Yeah.
Ah, hiyo blue belt ndo ya katikati kwa sababu nimeambiwa kuna black belt ndo yenyewe kabisa.
Ndio. Kuna yellow belt, green belt, kuna brown belt, kuna red belt, kuna blue belt, lakini pia kuna black belt.
Okay. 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 Wewe ndo una blue belt.
Kwa hiyo hiyo rank ambayo nilifikia mimi nakimbia black belt ya taekwondo.
Okay. Okay.
Yeah.
Umetisha sana bana. Cha mwisho ambacho ungependa kumwambia mtu yeyote ambaye angependa kucheza mchezo huu pia na yeye labda afu anafikiri labda una changamoto nyingi labda au haufai labda nini, ungependa kumwambiaje?
Mimi nipenda tu kuwaambia ndugu watazamaji na wale wapenzi ambao labda wanatamani kucheza mchezo huu, wajiunge na mchezo wa karate. Kwanza unakufanya uwe na nidhamu nzuri kwa jamii, lakini pili unatengeneza mwili kuwa fiti.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajihami na magonjwa mbalimbali, hususan magonjwa kwa mfano corona, na magonjwa mengi, lakini pia unajihami na mambo mbalimbali.
Yeah, sure.
Kwa mfano jioni kama hii, ningeweza kuwa labda kwenye klabu fulani au nafanya mambo fulani, lakini niko darasani ninafanya mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo naepukana na mambo mbalimbali, hususan kipindi hichi cha magonjwa ya ukimwi.
Practice, yeah. Kweli kabisa. Okay.
Yes.
Na wewe una shughuli zingine pia, au sio?
Ndio.
Hii ina haichukui muda wako wa kazi labda au ni nini?
Mchezo wa karate huu ambao nacheza unachukua muda wa kazi, lakini ni sehemu ndogo sana, na ndio maana darasa letu tumegawanya muda tofauti tofauti.
Okay.
Kuna mazoezi ambayo yanaanza saa 11, saa 10 mpaka saa 12, lakini pia kuna mazoezi yanaanza saa 12 mpaka saa 2.
Okay.
Kwa hiyo endapo unashindwa kufika muda wa saa 10 mpaka saa 12, unahudhuria mazoezi ya usiku.
Okay.
Yes.
Basi fundi, mimi naomba nikushukuru sana bana. Asante sana kwa time yako.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Pamoja sana.
Amen.
Haya, pamoja sana.
Asante sana.
Hivyo, huyu ni mwanafunzi ambaye amekuwa teacher tayari. Ngumi na vitu kama hizo nini. Sio mchezo huu ndo uwe mkorofi. Ukisema mchezo huu unakuwa na discipline. Mimi naitwa Peace kama kawa Moro Online Media. Usisahau kusubscribe.